Furahi.
Na sitaki mengi.
Na nilikuwa na kubipu, hiyo ilikuwa ni salamu yangu, nilitaka ukuje.
Nimesalimika. Asante sana.
Ndio.
Kwanza mimi si Mkorino.
Wewe si Mkorino. Asante sana.
Nashukuru.
Wewe ni
Mimi niko na desturi ya mtu nasikia ukitaja sana mahala hapa.
Nani?
Na hii desturi yake ningetaka kukuuliza swali kumhusu.
Ndio.
Umesema wewe ulitolewa kanisani na Yesu akakupeleka msikitini.
Nikapelekwa msikitini. Ndio.
Lakini desturi yake alipokuwa duniani ilikuwa ipi? Hebu tusome katika Luka ni 4 mstari wa 16.
16. Ina maana wewe ni SDA.
Hii desturi yake ilikuwa gani?
Haya, isomwe.
Some hapa.
Mama ako na vitu. Usiende mama.
Aya, mama usiende.
Amevaa vizuri sana, ina maana ni SDA. Nimemuelewa vizuri, ni mama wa SDA na amevaa vizuri sana.
Aya, 4:16.
Tena hilo ni swali lingine la pili.
Haya, ni sawa.
Mama angepewa kiti ingekuwa mzuri.
Apewe kiti mama. Nyinyi na nyinyi, mama yetu amesimama, msimpe nafasi.
Hapana, wewe soma jambo lile tusikie.
Aya 4:16.
Ndio.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato,
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Leo tumempa shehe kazi ngumu, teremka chini. Na siku ya Sabato.
akaingia katika sinagogi.
Nitawataja. Shahidi wa kwanza akaitwa Mathayo, shahidi wa pili akaitwa Marko, shahidi wa tatu akaitwa Luka na shahidi wa nne akaitwa Yohana.
Ehe. Ndio. Ndio. Nadhani nataka nikupatie mwalimu akukarage kidogo akufundishe hapo. Sawa?
Asante.
Mimi nimekuwa kufungua uwanja na mimi ni chairman tu hapa hapa. Kwa hivyo nikupatie moja katika walimu wangu, nadhani mfundishane vizuri.
Asante.
Rafiki yangu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mfalme wa siku ya malipo, na namuombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja, kipenzi cha Allah, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na rehema na amani ziwashukie manabii wote akiwemo Bwana Yesu. Rafiki yangu, nadhani nimesikia unaitwa Timothy ama Timotheo, ila umesema wewe ni msabato Myahudi, sio msabato Mkristo.
Yeah. Ndio. Ndio. Si msabato Mkristo hata
Hata Ukristo huna habari wewe.
kabisa.
Mimi najua kwamba Wayahudi hata hawaamini kwamba Wakristo watapata uzima.
Hawezi pata
Wakristo wanaenda motoni.
kabisa.
Sasa sijui wasabato wa Kristo wako wapi? Huyu ni msabato Myahudi anasema Wakristo jikoni. Sasa ningependa angekuwepo msabato Mkristo aje atetee imani yake, au sio?
Kabisa.
Maana si vizuri kumhukumia mtu bila yeye kuwepo. Kama upo Mkristo pia nafasi ipo hapa, aliyoko hapa ni Myahudi. Kwa hivyo mahala nimeona wakati mmeongea na mwalimu wangu hapa umeteleza, ni kusema kwamba mapepo ni malaika walioasi. Hapo umeteleza vibaya sana, kwa sababu kwa itikadi na msingi wa dini ya Kiislamu malaika hawawezi kuasi. 7:206 Qur'ani, malaika hawaasi.
7:206 Qur'an.
Na ndiposa mimi huonya umma kwa msemo ambao wamezoea kusema, heri shetani unayemjua kuliko malaika usiyemjua. Hii ni kufuru, na ukiendelea hivyo unaenda motoni. Hakuna malaika mbaya, awe mgeni au hujawahi muona, humjui, malaika wote ni wazuri. Shetani yeye hakuwa katika malaika. Hili ni jambo nataka nifundishe leo. Shetani hakuwahi kuwa malaika. Nataka nijulishe shetani alikuwa ni nani. Teremka chini.
Wale walioko kwa Mola wako nao ni malaika,
Wale walioko kwa Mola wako nao ni malaika.
hawajivuni wakaacha kumwabudu Mola wao,
Aha, teremka chini.
hawajivuni wakaacha kumwabudu Mola wao,
Hawajivuni. Malaika hawajivuni wakaacha kumwabudu Mola wao, kwa kuwa malaika ni wakubwa.
kwa kuwa ni wakubwa, La, bali na wanamtukuza na kumsujudia.
La na nini? Mpatie Myahudi Timothy.
Kabisa.
Kwa mujibu wa Qur'ani, malaika hawamwasi Mwenyezi Mungu, bali wanamtukuza na nini?
Ndio.
Na kumsujudia.
Na kumsujudia.
Sasa ikiwa malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu, swali tunafaa tujiulize, huyu shetani alikuwa nani? Sikiliza Qur'ani inakueleza shetani alikuwa nani. Twende Suratul Isra, sura ya 17 aya nambari 11. Allah anasema nini? 11
17:11 Qur'ani inasema hivi, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
inasema nini? Ndio. Safi.
17 ngapi mwalimu?
11.
11 inasema, na mwanadamu huomba shari.
Ndio. Ndio. Nataka
Na mwanadamu huomba shari kama vile.
13.
13
Ama soma 18:50.
18:50 Qur'ani.
Ndio.
18:50.
Hiyo 17 imenitoka kidogo, ni ile inachora msalaba. Unajua msalaba ni mojawapo wa alama za shetani. Twende 18:50 iko sawa.
Aya, na kumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam,
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema, nakumbukeni tulipowaambia malaika. Amri ilikuja, amri ya jamia, yani wakiwa wote, yani waliokuwa pale. Mwenyezi Mungu lakini alisema kuwaambia malaika, msujudieni Adam.
basi wakamsujudia
Basi malaika wote wakamsujudia Adam isipokuwa Ibilisi.
isipokuwa Ibilisi. Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Ndio. Mpe. Unasikia maneno? Kumbe Ibilisi alikuwa miongoni mwa kina nani? Majini. Maumbile ya shetani sio sawasawa na maumbile ya malaika, ila yeye aliishi na malaika. Yaani hii ni historia kubwa sana. Ukitaka kujua vipi Ibilisi alikuja akaishi na malaika, kabla ya wanadamu kuumbwa, majini walikuwa wameumbwa. 15:26 Qur'ani, sikiliza Qur'ani 26.
15:26 inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Safi.
15:26 Al-Karim inasema hivi, na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogongwa, kutokana na matope meusi yaliyovunda, na majini tuliomba kabla.
Al-Karim. Ndio. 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 Teremka 27 na majini. Mpe mic. Unasikia, kabla ya kuumbwa mwanadamu kulikuwa na viumbe wengine ambao ni majini, wakamwaga damu, wakafanya fisadi katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu. Ndipo Mwenyezi Mungu akatuma malaika waangamize katika hii dunia kabla ya kuja mwanadamu. Wakaangamizwa wote isipokuwa mtoto mdogo sana wa kijini. Wakati huo Ibilisi alikuwa ni mtoto mdogo sana. Malaika akamhurumia, akaeleza Mwenyezi Mungu amemaliza kila kitu, ila amebakisha haka katoto kadogo ambaye ndiye Ibilisi, shetani malun. Mungu akamuuliza malaika, kwa nini umeacha hata huyo? Nilikuambia angamiza wote, fyeka wote, kwa nini umeacha huyo? Anasema huyu ni mtoto mdogo, hana dhambi. Mungu akasema, ili nikujulishe ulifaa kumwangamiza, basi chukua mkae na yeye, lakini utakuja kukumbuka kwamba hata naye alifaa kuangamizwa. Ndio Ibilisi akawa anaishi na malaika, lakini yeye hakuwa malaika.
Haya, nina swali.
Uliza.
Sasa tumepata katika mapepo na majini kuna watoto wadogo na kuna watu wakubwa.
Majini wako na classes, wako na watoto wao, wako na watu wazima. Majini wako ndio
Sasa swali yangu ni hii, majini yanaoa na kuoleka?
kabisa, wako nao, ni viumbe hawaonekani, ni kama binadamu tu. 51:56 Qur'ani, sheria iliyopewa jini ndio sheria ambayo Mungu alimpatia mwanadamu. 51:56. Alafu nikupatie ya Biblia upate raha duniani.
51:56 Inasema hivi, 51:56, sikuumba majini na watu
Ndio. 51:56 Al-Karim. Mwenyezi Mungu anasema sikuwaumba majini na watu
ila wapate kuniabudu.
ila wapate kuniabudu. Ina maana sababu iliyofanya Mwenyezi Mungu akaumba binadamu ndiyo sababu iliyofanya Mwenyezi Mungu akaumba jini. Na kwa maajabu ni kwamba kwa ukisoma Biblia utakuta hata majini hulala na wanadamu ama hucheza goma. Goma ya nini?
Hapo Walawi 17:7
Walawi 17:7.
7. Yaani jini, wewe mwenyewe binti wa kijini anaweza kukupenda. Ndugu yangu, ukipendwa na binti ya kijini utakuwa ukiona mkeo hauoni kitu, na ndio wengi walivyo. Leo unasema mke wako amekuchokesha, kumbe umepata bwana mwingine ama bibi mwingine anakukujiaga. Ukijaribu tu kufikia mke wako inakwisha kabla shughuli inakatika kabla ya kufika. Tunaelewana? Lakini kwa ndoto unaota na msichana mzuri, mrembo, unamaliza kila kitu. Au ni mashetani ndugu yangu, ushapata bibi mwingine lakini hujui. Soma andiko 17:7 Walawi.
Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini
Unasikia Biblia vile inasema, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata hao majini.
ambao huwafuata ili wafanye usherati nao.
Mpe. Kumbe jini mwanadamu anaweza kufanya nini naye? Hata kuzaa na jini unaweza zaa mtoto wa kijini. Hiyo Biblia hapo.
Haya, nina Biblia hapa na kama utaniruhusu nitaweza kusoma katika kitabu cha Ezekiel 28 kwa haraka.
Wewe soma 28 alafu tutoke hapo, maana hapo tu nilitaka kukurekebisha, kukuonesha kwamba shetani hakuwahi kuwa katika malaika, na maumbile ya malaika, malaika Mungu amemuumba kwa nuru, jini limeumbwa kwa moto. Ndiposa leo ukipata hasira huwa joto inakuwaka, shetani amekuvaa. Ndio uko tayari kuua, uko tayari kupiga, uko tayari kufanya kila uovu, maana shetani amekuvaa. Asili yake ni joto, moto, ameumbwa kwa moto wa upepo, lakini malaika ameumbwa kwa nuru, na malaika hawamwasi Mungu. Soma Ezekieli yako.
Aya ikasema hivi: neno la Bwana likamjia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Elohim asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nawe umesema, mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha enzi cha Mungu kati ya bahari.
Ndio.
Lakini u mwanadamu wala si Mungu, ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu, tazama, una hekima kuliko Danieli. Hapana neno la siri watu wawezalo kuficha. Kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri, nawe umepata dhahabu na fedha katika hazina yako. Kwa hekima yako nyinyi na kwa biashara yako umeongeza utajiri wako, na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako. Basi kwa hiyo Bwana Elohim asema hivi, kwa kuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu, basi tazama, nitaleta wageni juu yako, watu wa mataifa wenye kutisha, nao watafua panga zao juu ya uzuri wa hekima yako, nao watautia uchafu mwangaza wako, watakushusha hata shimoni, nawe utakufa kifo chao walioua kati ya bahari.
Rafiki yangu, umesoma hilo andiko. Kwa nini umesoma hilo andiko? Unataka kutufundisha nini?
Nilichotaka kuwafundisha ni kwamba shetani siku moja alikuwa mbinguni, na katika hali ya kuwa mbinguni, shetani mwenyewe katika majina yake alikuwa akiitwa Lucifer.
Ndio.
Yaani Lucifer ni malaika wa kutia nuru.
Hiyo jina tunakwambia usijaribu kutumia.
Hata ukisoma katika Qur'ani hiyo imeandikwa ya kwamba malaika waliumbwa kutoka kwa moto.
Malaika hajaumbwa kwa moto. Malaika ameumbwa kwa nuru. Aliyeumbwa kwa moto ni jini.
Sasa hiyo nuru ndio naongelea, siongelei hiyo nuru. Kwa hivyo, kwa hiyo nuru, huyu shetani alipoumbwa alikuwa anaongoza sifa mbinguni. Vile ulisema malaika waliumbwa ila kumtukuza na kumsujudu. Shetani alikuwa kiongozi wa wale malaika waliokuwa wakimtukuza.
Hakuna andiko hata moja shetani alikuwa kiongozi wa malaika. Na kama lipo unipe, sijawahi kuona shetani yeye. Mpe huyo maiki msomaji, anamfanya kiongozi wa
Mwalimu,
Amesema Wakristo wote motoni. Hebu nione Wakristo mkono juu. Barikiwa. Huyu amesema, huyu ni Myahudi. Anasema mnaenda motoni. Hebu nisalimie Rasta bana, Mkristo wewe. Njoo karibia bana. Huyu amewapeleka motoni bana. Naona mzee amekaribia sana. Karibu sana mzee. Soma hiyo andiko.
Nakumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam,
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema, nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adamu.
basi wakamsujudia
Basi malaika wote wakamsujudia Adamu isipokuwa Ibilisi.
isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini
Yeye alikuwa miongoni mwa majini
na akavunja amri ya Mola wake.
na akavunja amri ya Mola wake.
Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu badala ya Ali?
Ndio. Mpe maiki. Kwa hivyo Ibilisi alikuwa ni katika jini, hapo hakuna mjadala, na alikuwa yuaishi na malaika.
Nimepata ile verse.
Basi gani?
Kumbe ilikuwa ni Ezekiel 28 kuanzia 13.
So hiyo ilikuwa ukitusomea ilikuwa porojo,
Hapa ilikuwa porojo, ilikuwa ni mwanzo.
ulitupoteza tu pale.
Nilikuwa sijafikia mji mwenyewe.
Sasa sikiliza, pale ilikuwa tu kidogo, tulikuwa tunajuzana. Tunajuzana, nimekuelewa ustadhi, tunajuzana. Na ikiwa leo uko na andiko, kuna msomaji pale, kazi yake kusoma. Maana wewe hata unafika mahala unaanza huyu hata soma hivyo, huyu atasoma kama typewriter hapo
Sasa nataka, nimezoea kusoma Kiingereza, lakini nataka asome 28:13 akiendelea.
mpaka ngapi?
Asome hadi 18, 13 hadi 18.
Unajua ukimsomesha sana utamlipa. Soma andiko.
Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
Ndio.
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako.
Ndio.
Hakika na ayatue majano na almasi na zabadaraji, shohamu, yaspi, yakuti, samawi, zumari, baharamani, dhahabu, kazi ya matari yako na fimbo lako ilikuwa, filimbi yako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae. Nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huku kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako, nimekutupa chini.
Saidi, umefika 18.
Bado ndio naenda kufika. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuzi wako umepatia unajisi patakatifu pako.
Hii ni taarifa ya habari.
Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nawe umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi machoni pa watu wote wakutazamao.
Hapo tunapata shetani alikuwa ni kerubi. Kerubi ni miongoni mwa malaika wakubwa sana kule mbinguni, malaika wakubwa mno. Shetani alikuwa ni miongoni mwa makerubi.
Sasa rafiki yangu, nimekuelewa. Hebu patia mzee hapo aulize swali, alafu subiri. Nasikia kuna wengine, unasikia mtu sijui watu wanakaaga vipi, ati hao ndio wanaua watu. Saboti hapa watu walikuwa wakiuawa, waliokuwa wakiua ni Waislamu. Vitu zingine ukizungumza, ndugu yangu, jaribu sana kuzingatia nyuma, uangalie kama Saboti ilikuwa hapa hapa tu Mount Elgon, watu walikuwa wakiuliwa wanazikwa, ni Waislamu walikuwa wakifanya hiyo. Mungiki walikuwa wakiua Kenya, ni Waislamu. Hii mtu mwovu ni mtu mwovu, usimlinganishe na dini. Rafiki yangu, kama kuna mtu unamuona anafanya kitu Mbovu. Usiseme ni watu fulani, ni watu wa dini fulani. Kama mtu ni mwovu ni yeye na grupu yake ndio waovu. Usilinganishe dini na uovu wa watu fulani binafsi. Nadhani tumeelewana.
Ashindwe katika jina lako.
Shindwe katika jina langu.
Saika.
Patia mzee hapo. Mzee, habari gani? Mzee keti bana. Keti tu mzee. Habari gani?
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf. Wewe unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Joseph Otohoro wa Silwa, maana Yusufu ni Yusufu ndio Joseph.
Ndio Joseph.
Tusikilizane mzuri.
Ndio, wewe ni Muislamu ama Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Oh, wewe si Myahudi.
Pana.
Haya, huyo Myahudi amesema Wakristo wote motoni.
Sasa na wakati ninaeleza sitaki maharaka haraka kunijibu.
Nakusikiliza.
Sikiliza mzuri.
Nakusikiliza.
Mara ya kwanza. Ukienda katika Mwanzo kwa Mwanzo, wakati vita vilikuwa mbinguni, wamalaika walikuwa upande wa Mungu na wengine wakasema huyo
Weka mimi mic hapo kando kidogo ndio.
Yusufu huyo, Lusiferi huyo, wakasema wanataka kwa wamwasi Mungu. Wale waliokuwa upande wa Mungu wakapiga vita na wakatupa katika ulimwengu huu. Na wakasema, ole wenu mlio duniani, msitaki wema kushuka kwenu. Malaika wa shetani wako mara 800, sio kusema ati hawako. Na ninaona hii mambo ni mazuri sana. Nataka tu kuwa kwa uwanja huko juu, moja kwa moja kwa upole. Turekebishane. Wakati huu ngoja kidogo, ulikataa kunijibu haraka ama niwache.
Mzee wangu. Haulazimishi mzee wangu, ila hakuna swali umeuliza. Wewe sikiliza mzee.
Tushirikiane. Tushirikiane.
Subiri kwanza mzee.
Haya, uliza.
Hiyo ni meza ya maswali. Wewe umekuja Mkristo, uko na swali gani? Sio nakuja kuhubiri hapa. Kama ni kuhubiri, mnasubiri tunamaliza, mnaleta spika zenyu, mnaanza mahubiri. Swali lako.
Wewe ulisema Wakristo wote ni wa shetani, sijui ulisema nini mahali.
Basi mimi huyu Myahudi amesema Wakristo wote motoni. Mpe maiki aseme kama si kweli. Ni ukweli ama si kweli?
Hiyo ni kweli,
Kwamba hawa Wakristo wanaenda wapi?
wanaenda motoni.
Mpatie huyo. Mzee umesikia?
Sikia vizuri.
Sio mimi, ni Myahudi.
Kwa hiyo sikiliza bwana.
Tulieni hapa, tulieni hapo.
Kuna Wakristo, kuna wateule wa Mungu.
Sasa hapa huyu ndiye atatueleza kwa nini anasema hivyo.
Mara ya kwanza
Sio lazima tumpatie chance aseme kwa nini anasema Wakristo wamepotea na wataenda motoni. Alafu akishasema na wewe nikupe maiki uthibitishe kama ni kweli ama ni uongo. Hebu mpe atueleze kwa nini amesema hivyo.
Mimi nimesema hivi kwa sababu Wakristo wanazihasi amri za Elohim aliye juu mbinguni.
Kwa hivyo Wakristo hawafuati amri za Elohim.
Hawafuati amri, wanasema sheria ziliisha.
Mzee, unaamini hivyo? Wewe unafuata amri ama umekataa? Amri za Mungu unazikubali?
sikiliza pole pole sasa.
Nasikiliza. Unajua kwanza mzee pale.
Sina shaka ya kukujibu. Sikia. Nimesema ya kwamba kuna Wakristo na kuna wateule. Na inataka nafasi kwa maandiko tupambanue haraka. Kwa mtindo. Na neno la Mungu si la mzaha kwa njia nyingine.
Tunakusikiza mzee, nafasi ni yako.
Yeah.
Wewe thibitisha, amesema Wakristo hawafuati amri za Mungu. Sasa wewe ndio uthibitishe kama mnafuata ama hamfuati. Na anasema mnaenda motoni kwa sababu hamfuati sheria ya Mungu.
Hapana. Sikilize mzuri na tuende moja kwa moja.
Hapo nataka Mkristo mwingine aje ajitetee. Mimi sio mimi Muislamu. Mimi Muislamu kwanza niko kando. Kwanza muelewane, maana huyu ni Myahudi, mfuasi wa Elohim, mfuasi wa Yeshua. Kwanza amini kwamba Yesu anaitwa Yesu. Hebu mpe usikie. Msikie, mpe huyo. Wewe unaamini mtu anaitwa Yesu?
Hakuna mtu anayeitwa Yesu,
Unasikia vitu hizo? Haamini kuna mtu anaitwa Yesu. Anaitwa nani?
anaitwa Sikizeni.
Wewe hii mali yake. Hii mali yake. Sikiliza rafiki yangu. Kama wewe unapiga, unakaribia hapa udhibitishe yako. Hapana, hii ni maneno ya Mungu.
Ni maneno ya Mungu. Wewe kama unakataa vile anasema, njoo tukupe mic ujitetee. Karibu. Karibu, karibu, njoo.
Huyu ni Myahudi.
Njoo.
Subiri kwanza. Huyu kwanza wewe hujaelewa.
Karibu sana, si nilikuita rafiki yangu Rasta. Karibia bana.
Hebu tuelewane kidogo. Huu mkutano ni mkutano wa amani, na sisi tumechukua permit hapa, so hatutaki kusikia mtu yeyote anasema kwamba tutapigana hapa. Hatutaki kitu kama hicho. Hapa ni maandiko yanazungumza. Huyu ametoa andiko ama amezungumza akasema Wakristo wote wataingia motoni. Mzee ilikuwa ajitetee. Kama hawezi kujitetea, basi mtu atoke kule aje hapa kweli.
Atetee kimaandiko.
Hivyo ndio sawa, kimaandiko ndio sawa, lakini kwa fujo hatuwezi kubali. Maanake ni mkutano wa amani na tuna permit, ndio sababu tuko hapa.
Naam.
Alafu wale tunaomba barabarani wasonge kidogo.
Wale wako kwa barabara mshuke kidogo, kwa sababu akigongwa na lori tunapeleka hospitalini direct. Karibu sana kama una swali. Hebu mpatie huyu mgeni kwanza. Patia mgeni. Habari gani ndugu yangu?
O, mzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa J. Naitwa J.
Unaitwa J. Yani wewe unaitwa herufi. Ni sawa, inakubalika. Hata katika Uislamu, hebu songa pande hii. Songa kidogo. Hata katika Uislamu kuna mtu anaitwa Alifu. Alifu pia ni herufi. Rafiki yangu usishike maiki kama DJ, jaribu kushika kama mhubiri. Rafiki yangu wewe ni Mkristo, Myahudi ama Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Hivi uko na swali ama unakubaliana na mambo ya Myahudi hapa?
Niko na swali.
Haya, uliza swali lako. Kwanza hii meza ya maswali. Tuulizeni maswali, sisi tutawajibuni. Usielekeze maiki kule. Naomba akae hapo, mzee amekaa, mzee aruke pande hiyo juu ya maiki. Maana kidogo anasahau. Ni mwanadamu tu, anakubalika. Jaribu, shikia hapo.
Okay, asante.
Ndio.
Kwanza nashukuru kwa hii nafasi ambayo umetupatia tuweze kufahamishana kiimani.
Karibu sana. Ndio.
Okay, kuna swali moja manake mmeguzia, umesema kwamba huyu jamaa ni Myahudi, sio?
Myahudi, mfuasi wa Elohim, na haamini Yesu, anaamini Yeshua.
Sikatai, na nyie ni Waislamu, sio?
Ndio.
Na vile vile kuna Wakristo, sio?
Ndio.
Kabla sijaendelea sana, nilikuwa nataka mnifahamishe kama mnaelewa tofauti ya Myahudi na Muislamu.
Tofauti ya Myahudi na Muislamu tunaelewa sana.
Sasa nataka nifahamishe kiasi tofauti ya Myahudi.
Myahudi kabila ya Wayahudi, tuko pamoja, ama tuwaite kama Wakenya. Na Uislamu sio kabila, Uislamu ni dini. Mpe hiyo maiki kidogo tu, kidogo tu. Qurani 6:26.
Qur'ani
Hakuna dini inaitwa Uyahudi.
6:26.
Hata huyu kidogo tumemwacha kidogo, tutakuja kwake, atatuambia anafanya Kenya nini, atatupatia passport, atatuonyesha passport. Maana unajua kama ni Myahudi hapa, labda hao amekuja na passport hapa. Alafu shida unaweza kuta anaitwa Wafula. Sasa Wafula Myahudi, tutaangalia hiyo.
Na hii dini ya Uislamu
Ndio. Na hii dini ya Uislamu.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Kwa hivyo Uislamu ni dini ama ni njia iliyonyooka, dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Wayahudi ni watu. Mpatie mic.
Okay, nimeshukuru umesema ya kwamba Wayahudi ni watu, sio?
Sio dini.
Okay, sasa na kuna kitabu yoyote ambayo Wayahudi wanafuata?
Wayahudi si huyu hapa mmoja, mpatie mic. Nyinyi Wayahudi kuna kitabu chochote mnafuata?
Biblia ni kitabu chetu. Wote walioandika maandiko walikuwa Wayahudi kuanzia mwanzo, hawana kitabu, labda katekisti.
Kwa hivyo Wakristo hawana kitabu. Mpe. Unasikia maneno Biblia ni, na kweli mitume wote walikuwa karibu wote ni Wayahudi walioko pale. Sasa nyinyi Wakristo ati nyinyi hamuna kitabu. Ajabu. Unasemaje?
Ngoja niendelee.
Endelea. Maana mimi nashangaa, nilikuwa nikijua Biblia kitabu cha Wakristo, kumbe leo sio ya Wakristo, ni ya Wayahudi. Na Wayahudi wenyewe wamekuja kuchukua vitabu zao.
Shukran. Oh, kuna mtu anaita Mwarabu, kuna Mwarabu.
Ndio. Mwarabu yuko ni mtu, ni kabila tu kama Mluya.
Sikatai, umesema kwamba Wayahudi ndio waliandika Biblia, sio?
Ndio. Wengi.
Ngoja nimalize. Umesema kwamba Wayahudi ndio waliandika Biblia.
Ndio. Wengi mitume ni Wayahudi.
Ngoja nimalize tafadhali. Si unataka kusikia swali yangu?
Ndio.
Umesema vizuri ya kwamba Wayahudi ndio waliandika Biblia, sio? Ilhali umekubaliana na mimi ya kwamba pia kuna Mwarabu. Muhammad alikuwa Myahudi ama alikuwa Mwarabu?
Mpe huyo maiki. Anauliza Muhammad alikuwa Myahudi ama Mwarabu? 41 44 Qur'ani.
Maswali mazuri
Maswali yako mazuri, tena wewe mzuri unauliza maswali. Sisi tunataka maswali haya.
ya kujenga, maswali ya kujenga.
Muhammad alikuwa Myahudi ama alikuwa Mwarabu?
41
41 44 Qur'ani.
41 44 Qur'ani.
Ndio.
Na lau kama tungelifanya Qur'ani kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, wangesema
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema kama Qur'ani ingefanywa kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, wangelisema
kwa nini aya zake hazikupambanuliwa?
kwa nini aya zake hazikupambanuliwa?
Lo, lugha isiyokuwa ya Kiarabu
Oh? Lugha isiyokuwa ya Kiarabu.
na mtume wake Mwarabu
Mpe maiki.
Sawa, tunaendelea.
Kumbe Qur'ani mtume wake alikuwa ni,
Mwarabu.
kwa hivyo Muhammad ni
Mwarabu. Sawa, ngoja kiasi, tunaendelea salama, sio?
ndio.
Sasa ikiwa wewe ni Mwarabu ama si Mwarabu?
Mimi si Mwarabu.
Sawa. Ilhali kitabu hiki kiliandikwa na Mwarabu, mbona tunakifuata?
Mpe huyo maiki. Swali nzuri.
kabisa.
Huyu anauliza maswali, ameenda shule. Sasa wewe si Mwarabu, mimi Mkenya. Katika makabila ni 40 na ngapi? 45 za Kenya niko ndani. Inakuwaje ninafuata Mwarabu na mimi si Mwarabu?
Ngoja kidogo.
Ndio.
Manake umesema vizuri ya kwamba Myahudi ndiye aliandika Biblia, sio?
Ndio. Ndio.
Si ndio? Inamaanisha kwamba sikatai.
Sio mimi nimesema, aliyesema ni Myahudi mwenyewe hapo.
Biblia imeandikwa, ndio tunajua Biblia imeandikwa na watu wengi ambao ni Wayahudi, hiyo najua vizuri.
Ndio, hata wewe unajua.
Vile vile kitabu cha Qurani ilishushwa kupitia kwa Muhammad ambaye alikuwa ni Mwarabu kitabia na
Ndio. Ndio. Kimila, kizalio, kila kitu yake ilikuwa ni Mwarabu, original, typical.
kila sikatai.
Ndio.
Nataka kuuliza swali kiasi hapa kabla tujaendelea zaidi. Kristo, kulingana na Kristo vile nyinyi mnamjua, alikuwa Mwarabu, mzungu, ama alikuwa Myahudi, ama alikuwa ni mtu aina gani?
Kabla nijibu hilo, hayo ni maswali, hiyo ni swali ya pili. Umeniuliza inakuwaje wewe unafuata Mwarabu na wewe sio Mwarabu? Lazima kwanza nijibu hili, alafu nije kwa kabila ya Kristo. Msomaji, Qurani 7:157.
Mwalimu 757.
Sometimes inatulia kiasi alafu inatembea. Ndio, alafu kuna kukiliki foto pale juu. Teremka chini.
Sema ewe Nabii Muhammad
Sema ewe Nabii Muhammad. Unajua leo tuliko na kamera mani mpya anaitwa Abu Najma.
kabisa kabisa,
Hamisi amelemewa na hii shughuli Imemshinda dawa, imemshinda Ustadh Hamisi ameshindwa na dawa.
ilimshinda.
Saa hii ni Abu Najma, huyu ni kigogo, hashindwi na kutangaza Allah. Teremka chini.
Dawa unajua nataka mtu ako na subra.
Inataka subira, ukikosa kidogo unaanza kulalamika, lakini ikiwa wewe uko na subira kwa dawa, huwezi kuacha kwa wakati wowote, kwenye shida na raha. Wengine wenzetu walifunga mawe kwa tumbo, walitembea miguu safari ndefu sana, unakosa chakula ya lunch tu unaacha dawa.
Mtihani.
Mtihani mkubwa. Teremka chini.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Sema ewe Nabii Muhammadi.
enyi watu,
Sikiliza, Muhammadi anazungumza na watu, hebu nione mikono ya watu.
hao wengine sijaelewa.
Wengine wanajijua sisi ndio watu, wengine sasa ndio wanajijua ni kina nani, wanajielewa wenyewe. Teremka chini.
Enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Enyi watu, hakika mimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
kwenu nyinyi nyote.
kwenu nyinyi nyote. Kwa hivyo Muhammad si mtume kwa Waarabu tu, ni mtume kwa watu wote. Na ndiposa mimi katika kategori ya watu nikawa nafuata Muhammad hata kama Muhammad ni nani.
Mwarabu
Na ndio leo utakuta tuko na tafsiri ya Qur'ani ya Kiluhya iko, tuko na tafsiri ya Qur'ani ya Kikuyu, tuko na tafsiri ya Qur'ani ya Kijaluo, tuko na tafsiri ya Qur'ani ya Kiswahili, kwa sababu Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Hebu toa hiyo ya Kiluhya, wasije wakasema kwamba tunajisemesha hapa. Hiyo ni Qur'ani full complete kwa lugha ya ama kwa tafsiri lugha ya Kiluhya, au sio msomaji?
Kabisa ni ya lugha ya Kiluhya, inaitwa We, Qur'ani ni takatifu.
Unaona? Hivyo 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 utaelewa Kiluhya. Hapa lazima upate mke ndio uitwe Mulamwa.
Lazima nafanya
Hakuna shida, ustadhi atafanya bidii Haya, Yesu kabila yake alikuwa Myahudi ama alikuwa Mwarabu?
kabisa.
Unaona hiyo?
Ndiyo mwalimu.
Aha.
Naona msaidizi amekuja.
Kitabu cha Yohana 6:2.
Kitabu cha Yohana
6:2
aya 6:2 2:6 mwalimu.
ama 2:6.
Yohana
2:6.
2:6 la Pasaka 2:6.
Ndio. Nimesema 2:6, wewe nisomee.
Anakusomea mwalimu sahi sahi.
Ndio.
Mara hiyo hiyo. Basi kulikuwa huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja lapata kadiri ya nzio 2-3.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji.
Mpe. Kule Yesu alikuta kuna madramu 6 kwa ajili ya desturi ya Wayahudi ya kufanya nini?
Ya kutawaza. Na
Ina maana Yesu kule alikuwa ni kwa kina nani?
kwa Wayahudi.
Kumaanisha yeye mwenyewe alikuwa nani?
Yahudi.
15:24 Mathayo ndio akasema hivyo. Wewe Mkristo, Yesu anakutupa nje. Sikiliza maneno hapa.
15 24 Mathayo nasema hivi, Akajibu akasema,
24 Mathayo inasema nini? Bwana Yesu anajibu anasema, mimi Yesu sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea,
isipokuwa kwa kondoo waliopotea,
kwa kondoo waliopotea,
kwa kondoo waliopotea
wa nyumba ya Israeli.
ya Israeli. Mpe. Yesu anasema ni mtume specific wapi?
Kwa kondoo wa Israeli.
Wa wapi? Na wewe ni nani?
Mimi ni Mkenya.
Kwa hivyo Yesu hajatumwa kwa nani? Hakujua Mkenya.
Ngoja, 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 ngoja.
Wakenya wachaneni na Yesu, labda Yesu Michael.
Sikatai. Ona. Hivyo ndivyo Yesu amesema, sio?
Ndio.
Tumekubaliana na kwamba Yesu amesema hivyo. Haya, hebu soma kitabu ambacho najua tunajua sana, Yohana 3:16.
3:16.
Nataka
Isomwe.
Kwa maana jinsi hii.
Tena anasema kitabu najua sana, twajua sana, hata hawa watoto wanajua, wanasoma shuleni. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believe in him should not perish but have everlasting life. Ndio hiyo hapo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanae pekee,
ili kila mtu amwamini
ili kila mtu. Hapa kuna jackpot, kuna zawadi ya shilingi 2000, ili kila mtu amwaminie.
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Patia rafiki yangu mzuri.
Okay, hiyo ni matamshi ya nani? Nani anasema hiyo maneno?
Haya matamshi ni matamshi ya mwandishi Yohana hapo.
Ya mwandishi Yohana.
Ndio.
Anasema kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwanae.
Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee
Aliupenda ulimwengu, yamaanisha yeyote yule, awe Muislamu, awe Mwarabu, awe mtu aina gani, awe Mluhya, awe kabila gani, yeyote yule,
atakayemwamini. Amen. Ndio.
inamaanisha yeyote yule, haijalishi mtu anatoka kabila ipi.
Haleluya.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Asante. Ndio.
Tumekubaliana ya kwamba kitabu ya Qurani ilishushwa na Muhammad ndo aliandika haswa.
Ndio. Hapana, Muhammad hakuandika na Muhammad si mwandishi.
Sio,
Ukisema Muhammad ndiye aliandika haswa, sikiliza hii, mpe hiyo maiki.
ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kuna huyu Muhammad ambaye tunamjua, ya?
Ndio.
Ambaye kupitia kwake ndo dini ya Kiislamu ikaanza, si?
Si kweli, sio kweli.
Ya? Sio kweli?
Na kabla tuende pale, kwa sababu wewe utapoteza mengi.
No, sasa kupoteza.
Subiri kwanza, nataka tushike hapa pa 3:16 Yohana, ndio twende kwa Muhammad kama kaanzisha Uislamu.
Oh.
3:16. Kwanza wengi unajua nimeona wamepiga makofi. Na makofi sio ishara nzuri. Ukitaka ishara nzuri, ukifurahi ni haleluya, amen. Tunamsifu Bwana, au sio? Furaha tukifurahia sisi tumsifu nani? Tumsifu aliye juu. Sasa katika hilo rafiki yangu 3:16 Yohana, wengi na wote katika Wakristo wanaongeza andiko. Andiko halijataja mwana ni nani.
Hapa, hata kama maji itatekwa hapa. Nikitolewa andiko moja, Yesu ni mwana pekee wa Mungu, aje hata pasta yeyote, mimi nabatizwa hapa. Andiko moja litoke.
Ngoja niendelee. Sawa.
Unatafuta?
Nataka usikie na kueleza kwa nini Yesu ndio huyo mwana.
Mimi nataka hivi, nisikilize swali langu.
Si muuliza swali.
Niko tayari kutoka kwa Uislamu.
Basi.
Shehe, wewe na msikiti yako potelea mbali.
Aya, sikia ila hili.
Mimi niko tayari kuwa Mkristo.
Sikia ila hili.
Subiri kwanza, nisikize, usinijibu kitu ambacho sijauliza. Ukitoa andiko moja, Yesu ni mwana pekee wa Mungu, mimi si Muislamu tena. Na sio wewe peke yako, hata atoke msaidizi huko nje.
Shukran. Shukran. Aya, nataka tusome Injili ilivyoandikwa kulingana na Yohana Mtakatifu ya kwanza. Wacha naweza soma tu, naweza soma.
Au huyu msomaji anarahisisha maneno haya.
Yeah, mimi najua kusoma. Inasema hivi.
Ukianza ngengenge na kunyang'anya.
Sikatai, wewe ndio. Aya, sikia, inaendelea. Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza, unanifahamu kuanzia kwenyewe inasema hivi.
Yohana 1:1.
Moja moja.
Hapo mwanzo kulikuwa neno. Haya, soma.
Wacha nisome.
Kama ndio hiyo soma.
Okay, hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Wanafahamu? Naye neno alikuwa Mungu.
Umeharibu.
Ngoja niendelee. Sina sema hivyo hapa.
Ameharibu kulingana na swali nimemuuliza. Nimeuliza andiko moja. Tulieni kwanza. Tulia. Sasa nyinyi mkipiga kelele hata hawa watoto wanapata nafasi ya kupiga. Tutulie kwanza. Mimi nimekuuliza, sikiliza, nirejee kwako. Nimekuitisha andiko moja, Yesu ni mwana pekee wa Mungu. Andiko unalonipa halisemi Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu, bali linamfanya Yesu kuwa nani?
Nipatie. Nataka kutafsiri.
Hebu tafsiri nafasi yako.
Inasema hivi ya.
Yaani hapa mnapiga kelele kama Githurai 45. Nikifanya muadhara Githurai hii inakuwa hivyo. Tu hautaelewa. Shauri yako. Haya, soma.
Wacha niendelee. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo alikuwapo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yangaa gizani, wala giza haiwezekani. Nipatie nafasi kidogo. Kuna mahali kwa Biblia, unanifahamu? Yesu anasema ya kwamba yeye ndo mwanga wa dunia. Unanifahamu? Ni ile tusijakumbuka ni wapi haswa. Yesu mwenyewe anajitambulisha kama yeye ndo mwana wa, unanifahamu? Yeye ndo mwanga wa dunia. Kuna mahali pia Yesu wakati anabatizwa, unanifahamu? Anasema ya kwamba ametumwa na Mungu. Unanielewa? Ametumwa na Mungu kuja kuokoa ulimwengu. Kwa hivyo kulingana na kitabu ya Biblia ambayo sisi tunaelewa, tunajua kwamba huyo Yesu amejidhihirisha. Hajasema direct ya kwamba mimi nimezaliwa na Mungu, lakini amejidhihirisha, amejionesha kama mwana wa Mungu. Ndio maana yake sisi kama Wakristo tunamwamini na tunamfuata.
Nashukuru sana rafiki yangu na ndugu yangu. Rafiki yangu, shikilia maiki tu.
Asante.
Mimi napenda sana mtu ambaye anajaribu, unaonesha kabisa hima yako na namna unavyopenda Ukristo. Sasa rafiki yangu, wewe nimesema umetuchanganya. Kwa nini nimesema umetuchanganya? Nimeitisha andiko moja Yesu, ama andiko nasema Yesu ni mwana pekee. Umeenda Yohana 1:1. Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sawa? Na huyo neno kwa imani yako ni nani?
Kristo.
Kristo. Ina maana hapo mwanzo kulikuwa kuna Kristo, naye Kristo alikuwa kwa Mungu, naye Kristo alikuwa nani?
Mungu.
Umesikia? Yesu ni,
Mungu
na mimi nimeitisha andiko lingine kwa sababu ulitoa andiko lingine kwamba Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa nini?
wa pekee.
Na kumbe wewe baadaye unipe hilo, umenipa sasa Yesu ni nani? Sasa hebu kwanza kaa, jiweke kidogo katika shura, tutaita nini? Mkutano wako kwanza. Wewe ujiweke kwa mkutano kako, ujiulize Yesu ni mwana wa Mungu ama ni Mungu? Ukipata jawabu unieleze, patia Myahudi huko. Chukua maiki msemaji, kwa sababu wewe umesimama.
Umetoa andiko moja, Yesu Mungu kapenda ulimwengu kamleta mwanawe wa pekee. Ya pili ukatoa kulikuwa na neno, naye neno ndiye Mungu. Sasa umenichanganya. Umetoa ya kwanza Yesu mwana wa Mungu, ya pili Yesu Mungu. So ujiweke kwa shula, kwa kamkutano, ujue Yesu ni nani kwanza. Ukishajua uniambie. Myahudi upo?
Naam, nipo.
Unakubaliana na maneno haya wa Kristo?
Wakristo wanaongea kuhusu Yesu, na mimi ukiniuliza nitaongea kuhusu Yashua, sitaongea kuhusu Yesu
Ndio. Sio Yesu. Kazi ipo. Alisema ametumwa, ni kweli. Ni ukweli anavyosema. Kwanza jina la mtu halibadiliki. Kama unaitwa Timothy hapo, ukienda kwa Waluhya utaitwa Timothy.
hapo sasa kabisa
Ukienda kwa Wajaluo Timothy.
ya.
Ukienda kwa Wazungu Timothy. Kwa Wayahudi Timothy. Sasa vipi Yesu aitwe Yesu, aitwe Yashua, Yesu, aitwe sijui Jesus, majina kwa nini libadilike?
Kwa sababu yeye mwenyewe alisema alikuja kwa jina la baba yake na hawakumkubali.
Ndio. Ndio.
Wengine watakuja kwa majina yao watawakubali. Jina Yashua lina jina la muumba wa mbingu na nchi ndani yake, lakini jina Yesu hilo jina linapotea, na hii ilifanywa na Wagiriki na Warumi ili wapoteze ulimwengu usijue jina.
Ndio. Na wamepoteza already.
Wamepotea.
Ndio unakuta wengi wanasema nani?
Yesu.
Wamepoteza walimwengu wengi. Na ni ukweli anavyosema, kwa sababu jina halibadiliki. Jina linakuwa lile lile. Sasa mimi narudi kwako. Huyu Yeshua, wewe unamwamini kama nani? Yeshua.
Yashua namwamini kama mwokozi wa maisha yangu, na yeye ni mfalme ambaye tunamtarajia wakati wowote atakuja kutawala dunia.
Ndio? Je, Yeshua ni Mungu ama ni mwana wa Mungu?
Yashua ni mwana wa Elohim.
Oh, sio wa Mungu, ni Elohim.
Elohim
Kazi ipo. Unalo andiko kwa mfano kama hili. Sikiliza andiko, msomaji.
Mwalimu,
Luka 2:46.
tunaomba wale wako kwa barabara tafadhali.
Ushuke kidogo kwa barabara, usije ukagongwa na lori. Ukigongwa na lori hapa level 5 hospital. Hapa kuna toka pepo wa kuvunjika vunjika miguu, ndugu yangu, hapa hakuna. Unaenda kuwekelewa juu hivi, unainuliwa mguu mmoja. Kwa hivyo uondoke kwa barabara. Teremka chini.
Na alipopata umri wake miaka 12 walipanda kama ile ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Ndio Yesu ama Yoshua ilipofika miaka yake 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Inasema walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Ndio. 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 Umefika 46.
46 ndio hii. Ikawa baada ya siku tatu
Ikawa baada ya siku tatu wakamuona hekaluni
wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu
ameketi katikati ya walimu
akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Na wote walipomsikia
Nao wote walipomsikia
walistaajabia fahamu zake
walistaajabia fahamu zake na majibu yake.
na majibu yake. Na walipomuona walishangaa.
Na walipomuona walishangaa, huyu mtoto mdogo anafundisha hivi? Maana huyu Yashua kulingana na huyu na Yesu kulingana na nyinyi, alianza kazi ya kufundisha na kazi ya unabii akiwa mtoto mdogo kitandani. Akiwa mtoto Yesu alikuwa ni nabii. Teremka chini.
Inazidi kusema, na walipomuona walishangaa.
Ndio.
Na mama
Hiyo kazi ipo. Mimi nataka uletewe kiti wewe upate na kusema pale. Teremka chini.
yake akamwambia, mwanangu.
Na mama yake akamwambia, mpe mic. Myahudi, mamake Yesu alipokuja kwa Yesu alimuita nani?
kabisa. Naam. Alimwita mwanangu
Na wewe unasema ni mtoto ya nani?
wa Elohim.
Wa Elohim.
Naam.
Nipe andiko moja, Elohim anakuja anamuita Yeshua mwanangu.
Aya, soma 49.
Kidogo tembea tembea. Ehe.
49 hiyo 2:49.
Aya 2:49.
Ndio.
Akawaambia, kwani kunitafuta hamjui ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu?
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Mimi nimekuitisha andiko moja. Yesu yani huyo Elohim anamuita Yesu mwanangu.
Yeah. Kwa hivyo nakuja pale na kutafutia ile andiko, lakini hapa 49 tunapata ya kwamba hiyo hekalu ilikuwa ni la nani? Elohim.
6:9 Mathayo.
Lakini yeye mwenyewe anasema ni nyumba ya baba ya
6:9 Mathayo. Kwani hakukosea Yesu? Yesu hakukosea kwa sababu gani? 6:9 Mathayo inasema nini?
6:9. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Ndio. Nani? Mpe. Sote tunafaliwa kusali Baba yetu yuko wapi?
mbinguni,
Kwa hivyo huyo Baba Yesu ndiye baba ya nani?
baba yetu pia.
Kwa hivyo tukionana na Yesu tutaitana nini? Na kwa nini unamuita mtoto ya Mungu kama ni ndugu yako?
Mandugu, alisema hivi,
Ukimuita mtoto wa Mungu, sisi tutakuelewa vipi? Unajua tutakujua wewe ni nani?
mimi ni ndiye Yesu ni ndugu ya Yeshua, ndugu yangu mkubwa. Kwa sababu gani?
Ah, very good.
Yeah.
Kwa hivyo Yesu ni ndugu yako mkubwa.
Kabisa.
Na ndiposa hata Yesu anasema hivi 20:17 Yohana, ikiwa ni hivyo tutakubaliana.
Aya 20:17 Yohana.
Yohana, naomba niletewe kitu kingine hapa. Naona maswali ni mingi sana hapa Kitale. Unajua hapa kwanza Matisi, mkutano kama huu haujawahi kuwepo hapa tangu ilipoumbwa mbingu na nchi. Waislamu hawajawahi weka mkutano hapa. Leo ndio mkutano wa kwanza kabisa.
Siuje alafu atoke.
Tulia, tunamwekea kiti pale.
Njoo.
Weka pande hii.
Kuja.
Myahudi atakaa pia, hataenda popote. Kila mtu ana haki ya kuabudu. Sawa, kuja kukalia hapa, huyu akaya.
Myahudi nenda tu pale.
Haya, nawe kaa. Weka hapo.
Ambazo ziko nje.
Hawataki Myahudi.
Kaa Mkristo, Mkristo kaa.
Mkristo akae. Kaa Mkristo.
Kaa Mkristo.
Mpatie rafiki yangu.
Mimi natoka.
Chukua maiki.
Anaongea nje.
Habari gani Mkristo?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf Wambugu, Muislamu.
Mimi naitwa Samuel Juma, nikiwa Mkristo.
Wewe Mkristo wa kanisa gani?
Yes. La kanisa la Krio.
La, mnalia kweli?
Ni ukweli kabisa.
Wewe nyinyi mnalia kulia.
Tunamlilia Mungu ukweli.
Wewe hiyo kali kanisa ya kilio.
Ukweli kabisa.
Na hapa Kitale kanisa ni mingi, kuna paka za kulia. Haya ni sawa, kila mtu ana haki ya kuabudu na haki ya kutangaza imani yake ndani ya nchi ya Kenya. Hata kama unaabudu mti, uje useme mimi naabudugi mti, hakuna mtu anafaliwa kukuuliza. Katiba ya nchi inakulinda na kuabudu kwako mti huko, ndivyo ilivyo. Kwa hivyo pia wewe usiumwe Myahudi akiongea, kwa sababu katiba ya nchi inamlinda na Uyahudi wake.
Kweli ukweli, tafuta ukweli. Tafuta ukweli. Ni ile kwa sababu unaongea maneno mengi, hauwapi watu nafasi ya kuweza.
Ndio nafasi yako sasa. Sasa wewe uko na swali la kuuliza, uliza.
Nina swali pia. Ukitaka ukienda kitabu cha Mwanzo, nasema kwamba Mungu akaumba mbingu na nchi.
Ndio. Naam.
Mungu akasema kwamba ameumba mbingu na nchi.
Ndio.
Na akasema kila kilichomo chote kwamba kitamwabudu yeye.
Ndio.
Sasa mimi nataka niulize swali kwamba kama mnasema kwamba Yesu ambaye kwamba Yesu ni ndugu ya huyu mkubwa.
Ni ndugu ya Myahudi mkubwa.
Ningependa nijue Mwarabu pia Mwarabu ni ndugu yake.
Mpatie wewe maiki. Msomaji.
Mwalimu,
Kwa Qur'ani 49:10. Anataka kuuliza kama pia Mwarabu ni ndugu ya huyu. 49:10. Huyu ni Myahudi si Mwarabu. Sikiliza, Mwarabu ni ndugu ya nani? Alafu wanaleta yani wamefanya Uislamu ni ya Waarabu. Waarabu mpaka kunao Wakristo. Kuna Waarabu wa Kristo kama hujajua. Ukienda kule Take kuna Waarabu wanaabudu kanisani, Wakristo hasa, na kunao hata Wakatoliki Waarabu kama hujajua ujue. Waarabu si dini, Waarabu ni kabila kama Wabukusu, Waluya, Wakikuyu, Wakamba, Wajaluo. Waarabu ni kabila tu. So unaweza kuta hata hapa Sudani si wako Waarabu wa Kristo. Myahudi wale tutajibu huko. Wewe hujakaa pale. Ukikaa pale tutakujibu.
unakuja tu ulize swali yako.
Ndio.
Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Ndio. Mpa maiki. Waislamu ni ndugu ya Waislamu. Waislamu wote ni ndugu.
Ni kidogo, kidogo.
Sasa huyu si Muislamu. Yeah. Ndio.
Sijasema Muislamu ni ndugu. Uliza kwa sababu amesema Yesu ni ndugu yake. Nataka niulize, Mwarabu ni ndugu yake?
Na mimi nimekueleza yeye labda awe anafuata dini yake, lakini Waarabu wao kama kuna Mwarabu anafuata dini ya Kiyahudi atakuwa ndugu yake, lakini wanaofuata Uislamu wote ni ndugu.
Nataka niulize hivi. Kwa sababu amesema kwamba Yesu ni ndugu yake.
Muulize sasa.
Okay. Umesema kwamba Yesu ni ndugu yako. Pia nataka nikuulize. Ati umesema na? Oh, Joshua.
Yashua sio Yesu.
Joshua.
Anaitwa Yashua, sio Yesu.
Umesema kwamba
Yesu yeye hajui hiyo.
Yasha ni nani kwa Biblia?
Hebu mpatie mic ya kueleze.
Yasha ni nani kwa Biblia?
Hebu mpe mic ya kueleze. Yashua ni nani unaulizwa?
Yashua ninayemshuhudia leo ni mwana wa aliye juu ambaye jina lake lilibadilishwa na Warumi wakamuita Jesus Christ. Na nikipewa ubao na chokaa hapa, hamtakuwa Wakristo kufikia jioni, mkishajua maana ya Kristo na Jesus.
Kinasema ukweli ni kwamba wewe mwenyewe tuliye naye hapa ni Muislamu.
Nani? Huyu si Muislamu
Nataka niwaelezee ukweli. Biblia ikasema ya kwamba Yesu ndiye njia ya uzima wa milele na hakuna atakaye kuja kulinganishwa na Mungu. Unaelewa hapo mahali vizuri. Yeye ndiye njia ya uzima wa milele.
kabisa, mimi nakubali.
Yesu akajaribiwa na shetani akienda mlimani.
Ndio.
Yesu shetani akamchukua akampeleka mlimani.
Ndio.
Wakati yuko mlima, Yesu shetani akauliza akamwambia Yesu kwamba kama ni mwana wa Mungu ruka pale chini.
Akamjibu akamwambia nini?
Akamwambia kuja kujaribiwa.
Imeandikwa usimjaribu Bwana.
Mwana wa Adamu. Mwana Mungu wako.
Mpe huyu tusome andiko.
Nasikia hapo.
Patia isomwe.
Sasa wewe kwamba nataka tufuate ukweli.
Sasa ndugu yangu, katika maneno yako nimepata. Wewe subiri, usimpe Myahudi kwanza. Wewe ulikuwa umekataa Myahudi apewe na wewe unampa. Subiri kwanza.
Sikiza uone.
Subiri kwanza.
Tunataka tufuate ukweli maana hao wote kuna Waislamu hapa na kuna Wakristo hapa.
Sasa kitu ya kwanza, napenda huyu kwanza aseme kama ni Muislamu.
Tunataka tufuate ukweli.
Kwa sababu mmemwekelea, mmesema ni Muislamu. Mpe aseme.
Matendo yake yanaonyesha kwamba ni Muislamu.
Mpe mic aseme. Wewe ni Muislamu?
Hakika nashuhudia mimi si Muislamu.
Hao wanakuita Muislamu, siwaambie dini yako ni yake.
Mimi dini yangu ni ya Sabato ya Wayahudi.
Mmesikia? Patiana maiki. Kwa hivyo huyu si Muislamu.
Anapotesha. Kama ni Sabato anapotesha. Anapotesha wenzake huyu.
Sasa subiri, katika maneno uliyozungumza, umezungumza maneno mawili matatu. Moja wa maneno nimefurahia sana, rafiki yangu, umesema Yesu ndiye njia, sawa?
Ehe.
Ukweli na uzima, sawa? Rafiki yangu, tutaongea hivi, chukua maiki msomaji, yule hata ndiye ana maswali, huyu ana swali. Wewe umesema Yesu ndiye njia, sawa? Hebu mpe huyu maiki tusome hilo andiko. Msomaji, soma hiyo andiko. Yohana 14:6. Nataka tumlete huyu. Huyu tutamsilimisha saa hii. Wewe dereva wa boda utakuwa Muislamu.
Aya, sikiza maandiko.
Sikiliza maandiko.
Aya, sikiza maandiko.
Labda apige maandiko. Kama atakubali maandiko huyu ataenda msikiti. Akikataa maandiko anakuwa chips za jahannam. Sisi hatumhukumu, Mungu ndiye anamtupa.
Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, sikiza maandiko.
Ndio. Yesu anasema, unajua siku ya kwanza, mkutano wa kwanza hapa lazima ikuwe hivi, lakini ikiendelea watakuwa wametulia tu.
Yesu akamwambia,
Teremka chini.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba
ila kwa njia.
ya mimi. Mpe maiki. Rafiki yangu, nasikia maneno kwamba Yesu ndiye njia, ukweli na nini.
Nimekupata vizuri. Na uzima wa milele.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa afuate nani?
Lazima apitie kwake.
Mimi nakubali.
Hiyo ni kweli sana.
Subiri kwanza.
Ehe.
Hivi aliposema ni njia, ni barabara kama hii, alala chini tumkanyage, ni anakuwa njia vipi?
Sio hivyo.
Tunaongea na yule.
Okay.
We cannot serve three masters.
Okay.
Ndio.
Nipe muda, nipe nafasi vizuri kujibu.
Ndio.
Yesu akasema ya kwamba mimi ndimi njia ya uzima na hakuna atakaye kwenda kwa Baba bila kupitia kwake.
Ndio.
Ni kumaanisha kwamba wale wote watakayetenda mema wataenda kwake, ikiwa kama mmoja wao.
Utapita hiyo njia.
Hebu tuulize maandiko, tuulize maandiko.
Lakini nataka tufanye hivi kwa sababu ukienda kwa Biblia sijui mstari, Biblia inasema ya kwamba Mungu alisema kabla Yesu hajatokelezea kwamba atamtuma mwana pekee atakayekuja kuokoa ulimwengu, ambaye ni na hapo ndivyo alimtuma.
Ndio
Vile umeongea vizuri ya kwamba Yesu alianza unabii kama angali mdogo, na hapo ndipo Mungu alikuwa amemtuma yeye kama mhuduma wa nini akuja kuokoa mbingu.
rafiki yangu nashukuru,
Na ya kwamba ni wewe mmoja wao, kwamba sisi kama Waislamu Wakristo wote tutazama tupite kwa njia yake ndio tuone Mungu.
rafiki yangu nashukuru, lakini Yesu aliposema yeye ni njia, tufanye nini? Mpe hiyo maiki. Afadhali ikiangalia mwalimu msomaji kuliko kuangalia mahala ingine. Teremka chini. Petro wa kwanza 2:21.
Petro wa kwanza 2:21.
Ehe. Ndio.
Petro wa kwanza 2:21.
21. Ehe.
Petro wa kwanza 2:21.
21. Ehe.
Kwa sababu ndio mlioitiwa,
Ndio. Maandiko yanasema kwa sababu ndio mlioitiwa.
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Ndio. Ndio. Aha. Mpe. Yesu aliacha kielelezo, tufuate nini? Tufuate nini?
Tunataka tufuate nyayo zake
Na yeye ndiye njia, ukweli na nini?
na uzima wa milele
Ina maana tunafaa tufuate tabia ya nani?
ya Yesu.
Kama alienda kwa kanisa tuingie wapi?
Tuingie kanisani,
Akiingia kwa msikiti tuingie wapi?
mwingie kwa msikiti.
Ile 16 Luka, hapo ndipo tunasema hapo ndio full dose inaingia, sindano mzima. Twende ile 16 Luka.
Wewe wacha kusumbua mtu wako.
Wewe tulia, shindwe katika jina langu.
Akiwa hapa yuko katika himaya yangu, ukimsumbua nakupatia andiko.
Saa hii uko katika security yetu, tulia huko.
Ukimsumbua na kumrushia miguu shindwe katika jina langu.
Teremka chini, teremka chini sasa hivi.
Saika. Aya 4:16 mwalimu.
Ama tutumie upako tumwangushe.
Kabisa.
Ndio Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti alipolelewa Bwana Yesu.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patia rafiki yangu, umesikia neno desturi pale?
Nimekusikia.
Desturi maana yake nini? Kiswahili ya kwetu Kenya, desturi ni nini?
Nzuri ni tabia za mtu
Tabia za mtu. Very good. Kumbe tabia ya Yesu ni kuingia katika nini? Tabia ya Yesu ni kuingia katika nini?
katika sinagogi.
Ina maana Yesu angekuwa sasa tuamue kufuata tabia yake.
Okay.
Subiri kwanza, Yesu yuko mbele, sisi tuko nyuma. Anaenda Ashil, Alio, Adek, Angwen, Abich, ataingia kwa sinagogi na sisi tuingie wapi?
Naomba nikuulize swali pia.
Kabla uniulize, ikiwa Yesu ataingia kwa sinagogi, ina maana hata sisi tunafaa kuingia wapi?
Kuingia sinagogi.
Unaijua ni nini hiyo?
Hapana, naomba nikunyoroshe kidogo au mahali.
Niulize alafu turudi hapo.
Naomba nikunyoroshe kidogo.
Aha.
Yesu wakati alikuwa anatembea, alikuwa anatembea akiponya watu.
Ndio. Kabisa.
Kila popote alikuwa anaenda, alikuwa anatembea akiponya watu.
Ndio.
Lakini Mwarabu kuna mahali alikuwa anatembea akiponya watu.
Nitakujibu hiyo. Nitakujibu.
Kuna wapi imeandikwa? Na haya mambo yote nataka itoke kwa Biblia, sio Qur'an.
Subiri. Nitakujibu. Nitakujibu. Hayo yote tena naweka mpaka mipaka itoke kwa Biblia, sio Qurani.
Nataka itoke kwa Biblia.
Mimi sina matatizo. Lakini huyu Yesu tumeona anaingia kwa sinagogi. Hii sinagogi unaijua ni nini?
Sinagogi ilikuwa ni kanisa.
Tulia kwanza, tulia hapo. Kuwa mpole.
Wewe ni Myahudi, tulia.
Tulia, tulia Myahudi. Tulia.
Na nimesema ukishika microphone mimi naamka naenda.
Na wewe ndio utampa, so wewe ndio utaita.
Yesu kwa sababu anaongea vitu ambavyo kwa against kumaliza hata heri hata Muislamu sasa, kwa sababu heri nipishane na wewe. Heri nipishane na wewe.
Takbir. Sasa sikiza.
Haleluya, Bwana asifiwe. Wandugu, Bwana asifiwe. Haleluya.
Sasa sikiliza rafiki yangu. Msomaji, muoneshe nyuma ya Biblia. Walioandika Biblia wanaongozwa na Roho wa Mungu, wanatafsiri sinagogi wameandika ni nini. Na Yesu alikuwa anaenda katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, kama tabia yake, anaingia katika sinagogi. Biblia inasema sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake, angalia hapo, sema nimesoma yangu.
Ndio. Ndio.
Sinagogi maana yake ni
Ndio.
Bwana ingia.
Sio hapo, sio hapo.
Hapana. Sinagogi ni msikiti ya wapi?
Hiyo mpe nikuonyeshe ni ya wapi.
Hakuna mambo kama hayo, nimekataa. Sinagogi ni mahali ambapo kwa kuabudia Mungu.
Msomaji asome mwenyewe.
Ni msikiti ni mahali ambapo kwa kuabudia Mungu, si kwa msikiti.
Angalia hapo, soma mwenyewe.
Nimeelewa mstari hiyo umesema.
Imesema sinagogi ni nini?
Sinagogi ni mahali ambapo kumwabudia Mungu.
Pameitwa aje? Pameitwa aje?
Kanisani, kanisani.
Uchukua maiki msomaji, uchukua maiki.
Sinagogi ni kanisani.
Malaki 4:10.
Malaki 4:10.
Ndio amesoma na anasema sinagogi ni kanisani.
Malaki 4.
Kwa nini? Huyu sasa amekuwa mbaya kuliko Myahudi. Wewe hata ndio hufai kupewa maiki. Soma andiko 4:10,
Malaki mamika mwalimu, Malaki imefika 6.
2:10.
2:10.
Ndio, ndio, ndio.
Malaki 2:10. Inasema hivi. Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Malaki 4:10.
Malaki haijafika 10 mwalimu.
Mika 4:10 inasema na alaaniwe mtu mwenye kudanganya. Ameona already imeandikwa kwamba msinagogi ni msikiti, lakini yeye anasisitiza ni kanisa. So yeye ni muongo.
Kwa Biblia hakuna msikiti, kwa Biblia hakuna. Hamuna msikiti kwa Biblia.
Na hii hapa.
Angalia hapo, hebu patia huyu, patia huyu. Muoneshe nyuma ya Biblia hapo.
Okay. Jamaa ndugu, kuna kitu nataka nikufahamishe kidogo hapa. Imesema ya kwamba unajua Biblia kuna vile ina explain, kuna vile inasema baadhi ya maneno ambayo tuelewi.
Ndio.
Na huyu brother amesoma vizuri sana, amesema ya kwamba sinagogi ni msikiti. Na hivyo ndivyo iko. Hiyo ndio kweli wa mambo.
Takbir. Na tufuti, hatuwezi kufuta.
No, ndio kweli wa mambo. Hiyo ndio kweli wa mambo. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio.
Msikiti wa Wayahudi. Ikiwa wewe si Myahudi, mbona wewe unaenda msikitini basi?
Asante, mpe maiki. Msomaji 20 Qurani 72:18.
Mwalimu
Unaona kwa mfano, tulieni, hamwezi elewa kwa kelele. Unaona kwa mfano, hapa chini tuko na msikiti. Huu msikiti wengi walioko katika hii area ni Waluya. Kwa hivyo huu msikiti ni wa Waluya. Waluya kabila, dini yao dini gani?
Waislamu.
Waislamu. Sio Wayahudi kabila wakaingia kwa msikiti, dini yao itakuwa dini gani?
Mwalimu 72.
Ni mfano nimetoa. Unajua watu wanakuwa na matatizo, hata Kiswahili kinawaletea shida. Ukienda Kisumu kuna msikiti pale, ile ni ardhi ya Wajaluo. Kwa hivyo ile misikiti ni ya Wajaluo, wao ndio wenye haki kubwa sana pale. Lakini Wajaluo ni kabila, dini yao wanaoingia kwa msikiti wanakuwa Waislamu. Mbona Kiswahili kinaleta matatizo? Soma.
Na kwa hakika misikiti yote
Ndio. Wewe tutakujibu, utakuja pale. Na kwani anayefikia msikitini nani? Yesu alikuwa akivaa kama mimi. Wewe usha imagine leo Yesu aje kama haya makanisa yenu haya ya extraordinary miracles. Aje amevaa suti, tai, bukta.
Shashuta.
Ako na sharpshooter, alafu akaoga, amenyonga vizuri, ashuke hapa pap, aseme mimi ni Yesu. Wewe utakubali?
Ai, huyo atakuwa ni Kanyare.
Utajua huyo pengine ni mkora kama Ooni. Pia hivyo hivyo, maana Yesu alikuwa akivaa kanzu, nani ajui? Na Yesu alikuwa amefuga madevu, ni vile yangu haijakuja. Ingekuja ningekuwa nayo kidogo hapa, inakaa kama ya Osama. Unaona hiyo?
Ndio hiyo mwalimu.
Kwa sababu Yesu alikuwa amefuga nini?
Ndevu, kanzu
Alikuwa na nini? Kule kanisani wanavaa kama huyu Myahudi bonoko, lakini huyu Myahudi bonoko.
kabisa.
Haya, soma andiko. Huyu ni bonoko.
Huyu anasemekana huyu.
Huyu ni bonoko. Unajua sijamgusa, nitarudi kwake pia. Soma andiko.
Kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hakika iwe iko kwa Wayahudi, iwe ya Waluya, iwe ya Kisii, iwe ya Wakikuyu, yote misikiti ni ya Mwenyezi Mungu. Mpe maiki.
Okay, shukrani, umeongea vizuri ya kwamba msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ni ya Mwenyezi Mungu, sio?
Ikiwa Sinagogi ni msikiti ya Wayahudi, unanifahamu?
Ndio. Ndio.
Ilhali wewe nimekubali, tumesikizana ya kwamba wewe si Myahudi, ilhali unaenda msikiti. Nitakuwa nimesema makosa nikisema ya kwamba kanisa ni msikiti ya Wakristo.
Si kweli.
Kwa nini?
Nipe huyo maiki. Msomaji, kwanza soma 6:9 Wakorintho wa kwanza, alafu sasa tumpe sasa kanisa ni nini.
Mwalimu 6:9
Wakorintho wa kwanza nimuoneshe msikiti. Sinagogi sio ya Wayahudi peke yake, sinagogi ni za makabila mbalimbali. 6:9 Wakorintho wa kwanza.
6:9 Wakorintho wa kwanza aya 6:9 Wakorintho ni wa kwanza 6:9.
Wakorintho wa kwanza. Hapo unapata elimu ya Biblia bure, free of charge, na hatuitishi mchango hapa. Teremka chini.
Au hamjui ya kuwa 6:9 Wakorintho wa kwanza, au hamjui ya kuwa wadhalimu.
Ndio. Nenda Matendo ya Mitume 6:9.
Matendo ya Mitume 6:9.
Iko hivyo kwa Matendo inataja misikiti tofauti, sinagogi tofauti tofauti pale.
Lakini baadhi ya watu wa sinagogi
Lakini baadhi ya watu wa sinagogi,
lililoitwa sinagogi la Mahuru
unasikia, kumbe sio ya Wayahudi tu, kuna sinagogi ya Wahuru,
na la Wakirene,
kuna sinagogi ya Wakirene, kuna sinagogi ya Waskendaria, kuna sinagogi ya Wakilikia.
Waskendaria, Wakilikia,
Yaani sinagogi ziko za makabila tofauti tofauti, lakini tafsiri bado inakuwa nini? Misikiti.
misikiti ya Asia.
Kuna ya Asia, ya Wahuru, ya wako wengi wa Kedania, wa ziko nyingi. Subiri kwanza. Ameuliza na kanisa. Swali utakaa huko chini na nitarudi kwa hao wale hawajauliza maswali, ndio nitawapa nafasi. Msomaji akasema tukisema na kanisa ni msikiti ya Wakristo mtakuwa mmepoteza, kwa sababu kanisa ni nyumba gani? Wakorintho wa kwanza 11:17. Sikusema ni Biblia yenu, msiniangalie vibaya.
Kwanza nasoma hii ya mzee.
11:17.
Wakorintho wa kwanza.
Huyu mzee kwanza anafaa wewe Muislamu tukuite mzee Asmani. Ukikufa Mkristo jikoni, shauri yako. Peleka chini.
Lakini katika kuagiza haya
Maandiko yanasema, lakini katika kuagiza haya
siwasifu ya kwamba mnakusanyika,
hamsifiwi. Sio kwamba mna sifa ya kwamba mnakusanyika.
si kwa faida bali kwa hasara.
Kuna pahala mnakutanikaga hampati faida, bali hapo mahala mnapata hasara tupu. Wapi hapo?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
Ndio. Kumbe kanisani hakuna faida, bali nini?
hasara.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
Nasikia kuna faraka kwenu,
hamuelewani. Kuna SDA haelewani na Mokorino, Mokorino haelewani na kanisa ya roho ya ADC, yani Elijah Musabwa, hawaelewani. Ukija pande nyingine SDA hawaelewani na Katoliki, Full Gospel hawaelewani na Maranatha, Maranatha hawaelewani na Kaforonokia. Kila mmoja, wote ni Wakristo, lakini kila mtu anaenda kanisa yake. Kama yako haiko hapa Matisi, mpaka uende huko Kitale Town, unapita kanisa karibu 30 hapa. Hiyo sio yetu.
nami
Mimi naenda ile ya Kitale. Kwani hapa wanaabudu nani? So Wakristo hawaelewani, kanisa watu hawaelewani kwa sababu hakuna faida, bali kuna nini?
hasara, nami nusu na sadiki.
Kwa nini?
Kwa maana lazima kuwepo na uzushi,
Kwa maana kanisani lazima kuwe na uzushi.
yaani kuna bida,
Wanaleta vitu mpya mpya, wanaleta vitu mpya mpya.
kuna bida kubwa huko.
Unasikia in the name of Jesus, pepo toka. Anatumia mafuta ya upako, hakuna Yesu hapo. Patia mic.
Nimefurahia sana vile umesema kanisa kama jumba, kama mkusanyiko wowote, lazima kunaweza kuwa na tofautiano ya watu, watu wanaweza kosana, hiyo ni hali ya kawaida.
Ndio, ndio, lakini sio wanaweza.
Ngoja kidogo.
Biblia imesema wamekosana.
Sikatai. Hiyo ni Wakorintho na ni sehemu kidogo sana imesema hivyo. Okay, niko na swali moja hapa hivi.
Ndio
Sisi tumekubali ya kwamba, unanifahamu? Tumekubali na ni kitu ni kawaida. Ndio, kuna baadhi ya makanisa ambayo kuna hiyo mtafaruko, unanielewa? Lakini haimaanishi ya kwamba msikitini hakuna mtafaruko. Kwa nini nasema hivi? Nyinyi wenyewe Waislamu kuna Wasuni na kuna Washii. Kuna vile mlikosana kiasi, wengine wakafuata hawa, wengine wakafuata hao wengine. Na hata ngoja kidogo.
rafiki yangu, nakusikiza.
Ngoja kidogo. Na nyinyi Waislamu ambao mnakuja kuongea na sisi, huwa mnakubaliana na sisi ya kwamba hao materrorists Ambao wengi wao huwa wanasema ni Waislamu, huwa mkubaliani nao.
Kweli
Ikiwa pengine nitakuja msikitini na niko na tabia za Kiosama bin Laden, ki terrorist, mtaniweka kando, sio?
tunakuweka ndani, ndio.
Na mbona unashangaa sana wakati kuna shida kanisani?
Mpewe maiki. Kwa nini nashangaa sana? Swali nzuri, bonge la swali. Kwa nini ninashangaa? Sasa sikiliza, yake ni maoni, mimi nakupa andiko. Ufunuo 2:12.
Ufunuo wa Yohana,
Anza 11. Kwa nini nashangaa?
Ufunuo wa Yohana 2:11.
Ndio.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho anaambia makanisa.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Sikiliza, makanisa yanaambiwa nini?
haya
Kwa malaika aliyoko katika kanisa lililoko Pergamo andika,
ndio neno yeye aliye na huo upanga mkali
haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani
Hapo kanisani cha nani? State House ya shetani wapi?
huko kanisani.
Mpe. Kumbe mimi matatizo yangu ni kwamba State House ya shetani iko wapi?
Unajua kuna kitu kimoja tofauti kubwa sana kati ya Waislamu na Wakristo, na wacha nikufahamishe kwa bure. Kujua Biblia, unanifahamu? Kujua Biblia na kujua hizo mamistari, ya? Ni tofauti sana na ufahamu. Sisi kama Wakristo kuna kitu inaitwa Roho Mtakatifu. Unaweza usoma jambo lakini Roho Mtakatifu inakusaidia kuifahamu zaidi. Unanielewa? Ndio. Hivyo uonekana ndio hivyo ndivyo wamesema ya kwamba pale kanisani, unanifahamu? Kumbe ndo mahali shetani yupo. Unafahamu? Lakini anasema kanisa ipi?
Mpe mic.
Ngoja kidogo. Wakati Yohana anapata hiyo ufunuo, hajasema kwa kanisa zote duniani. Manake hata hapa Kitale kuna baadhi ya makanisa ambazo si nzuri, ziko na tabia mbovu. Unanifahamu? Ni kitu inafanyika. Wakati anasema ya kwamba ile kanisa ambayo iko pale Ugiriki, unanifahamu? Hiyo kanisa ndio iko na matatizo. Haimaanishi kanisa zote ni mbaya.
Mpe mic.
Hivyo ndio inasema.
Msomaji anasema hiyo Biblia unaweza kuwa unajua maandiko lakini ukakosa ufahamu.
Mwalimu,
Yesu anasema nini? Wewe maandiko hujui, ina maana shida yako gani? 22:29 Mathayo.
22:29 Mathayo Mtakatifu inasema hivi, 22:29.
Ndio. Yeye ni maoni tupu, hana andiko.
Yesu akajibu akawaambia,
Maneno ya Bwana Yesu mwalimu mwenyewe anajibu, anasema, ndugu yangu umepotea
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko
kwa sababu maandiko hujui.
wala uweza wa Mungu hamna.
Hiyo ndio unapotea. Patia mgeni aulize swali, yule wa mwisho.
Acha tusaidie wageni pia tafadhali.
Mgeni akuja ulize.
Sio uliruhusiwa kukuliacha, huyu ni mgeni.
Karibia mgeni ulize swali.
Wacha aulize alafu uende.
Hajapata mic.
Ule hajajibu, hajapata swali.
Ule hajapata mic. Karibia hapo upate mic. Habari gani rafiki yangu?
Mzuri.
Unajua hapa kila mmoja ana haki ya kuuliza. Hatuwezi kaa na mtu mmoja na wengine wana maswali pia. Kila mtu ako na haki ya kunena kwa mkutano wa Kiislamu. Si nyinyi mnawekana yenu na mtuiti. Sisi yetu tunataka tuongee sote kama Wakenya, tushauriane, kila mtu atoe maoni yake, maandiko yake. Hivyo ndivyo tunaendesha. Wewe ni wapi uliona mikutano kama hii ikifanyika? Si ni gumu?
Sijaona lakini nimeonea hapo.
Ndivyo hivyo. Hata hapa ni mara ya kwanza. Sasa rafiki yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Amos Wanjala.
Mimi naitwa Yusuf Wambugu Mkwalo kwa Lalaptisa. Mimi ni Mwislamu, nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Alinitoa kanisani akanipeleka msikiti.
Sawa. Sasa
Naam.
mimi ni Mkristo kamili.
Ndio.
Nashiriki kanisa la Yesu. Nashiriki kwa kanisa la Kristo.
Inaitwaje hiyo kanisa ya Kristo?
Inaitwa Glory Ministry.
Glory Ministry. Unajua juzi nilikuwa na mkutano kama huu Githurai 45. Kulikuwa na wengine walikuja wakaniambia wao ni jeshi la Yesu, na wakasema they don't give a damn na Mungu, hawajui Mungu na hawatambui Mungu, wanajua Yesu kwa sababu ndiye aliwakufia. Hiyo ni dini mpya inaitwa jeshi la Yesu, itafuta utalisikia. Glory of Christ. Nieleze, uko na swali?
Mimi niko na swali.
Ndio.
Mimi niko na swali sababu
Myahudi leo umeleta balaa sana. Hawa Wakristo sijui wanakuuliza nini. Nitakuja kwako. Naam.
mimi niko na swali.
Aha.
Mahali niko na swali sababu nimesumbuliwa vile ulipeleka huyu jamaa mbio mbio kwa basi yenye ulisema ati Yesu alikuwa anapita pita kwa barabara kama hii.
Ndio.
Mimi nilikuwa nataka nikwambie. Yesu hakupita.
Ushike mic kidogo usikike.
Yesu hakupita kwa barabara.
Weka kidogo ije kando ya mdomo. Ehe, hapo. Usiweke kwa mdomo.
Oh.
Itasikika tu.
Yesu hakupita kwa barabara kama hii.
Ndio.
Yesu alikuja kwa watu waliopotea. Na wakati yenye alikuwa anapita hakusema ati barabara kama hii.
Ndio.
Alisema kama utafunjika uwe kama mtoto mdogo utaona ufalme wa mbinguni.
Kabisa. Na hayo maneno ni ya ukweli.
Sasa mimi ninaona hivi.
Ndio.
Acha nisimame.
Aha. Sawa, mwacheni aongee.
Sasa kuliko vile ulikuwa unapapasha tamati, Yesu alikuwa anatembea kwa barabara kama hii, au anatembea barabara kama hii.
Huyu hakunielewa, huyu Wafula hakunielewa. Niliuliza hivi, Yesu ni barabara kama hii, alale chini tumfuate ama alimaanisha nini? Hiyo ilikuwa ni swali nimeuliza, lakini Wafula alishika, nilisema Yesu ni barabara. Yaani kila mtu hushika kitu yake.
Si kusema sina, sisemi hivyo. Wewe ulisema utaangalia watu ati Yesu alikuwa barabara kama hii au kwa barabara kama hii. Ndio mimi nakwambia.
Sawa, hebu endelea Wafula, maana hujanielewa.
Unaona kitu nilikwambia, Yesu hakuwa barabara. Yesu alikuwa tu kama anasema ukiwa mtoko, ukifunjika uko kama mtoko.
Yeye alisema ni barabara, mpe huyo asome. 14:6 Yohana, sio ni
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
njia maana yake nini? Na ndio mwimbaji akaiba, Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuvuka njoo kwake Yesu, njoo kwake Yesu uokolewe, njoo kwake Yesu uokolewe. Na ndio tukaona ukifuata Yesu utaingia ndani ya msikiti. Wakati wa Yesu hakuna kanisa. Wakati wa Yesu hakuna kanisa. Kanisa ya kwanza ni kanisa ya Roman Catholic. Kanisa ya kwanza, kanisa ya Katoliki inaitwa Saint Peter, imejengwa Vatican. Unajua wengine wanapiga kelele, huwezi kusoma kitu. Ukweli wa Mwenyezi Mungu na ukweli uliopo, kanisa ya kwanza duniani katika makanisa ni kanisa ya Roman Catholic.
Mwalimu, turekebishe kidogo.
Unamsikia hata Myahudi anapitisha
Turekebishe kidogo mwalimu.
SDA hii ya Wakristo ilianzishwa na kina G. White, Ellen G. White, mwaka wa 18, sijui 18 nini, around 1850 something ndio wameanzisha. Ukija kina Jeshi la Wokovu imeanzishwa na kina Booth. They are the Protestants. Hizi ziko huku, zingine hata inaanzaga asubuhi, hizi hata hatujui zimeanza lini. So kusema kwamba Yesu alienda kwa kanisa, that is very wrong. Wakati wa Yesu hakuna kanisa, hakuna hata limoja limejengwa duniani. Rudi kwa misikiti ndugu yangu, utashangaa. Msikiti wa kwanza unaitwa Al-Kaaba. Al-Kaaba ni msikiti ulioko Maka, Muhammad akizaliwa upo, umejengwa na Ibrahimu na Nabii Ishmaeli. Msikiti wa pili uko Palestine, Jerusalem, unaitwa Baitul Muqaddas ama hekalu takatifu, mahala ambapo alikuwa Nabii Zakaria, alikuwa Nabii Yohana Mbatizaji, alikuwa Nabii Isa ambaye ni Bwana Yesu, mama yake Mariamu alikuwa pale. Ni msikiti unajulikana kama Baitul Muqaddas ama hekalu takatifu, the only hekalu in the world ambao ni msikiti wa kipekee unajulikana kwa jina la hekalu mpaka saa hii ni msikiti uko Palestine unaitwa Baitul Muqaddas, hekalu takatifu.
Mtakatifu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka kutoka msikiti mtakatifu wa Maka akaenda mpaka msikiti huo wa Baitul Muqaddas ulioko Yerusalemu. Aliingia ndani ya huo msikiti, alifanya ibada pale. Kwa hivyo mambo ya kung'ang'ana sijui kanisa, hizi zote zimejengwa juzi juzi. Kuna zingine unaona kama huyu mama yetu yuko hapa, huyu ni mama Mokorino. Hii muulize kama itaanzishwa Nyahururu. Hii tusemeni ukweli. Tusemeni ukweli, imeanza Nyahururu. Mkaribishe. Mpe maiki mama.
Wewe mwalimu, hebu ngoja kabla ngoja.
Ndio.
Kuja kabla mjampatia mama,
Atapewa. Nikunegelwo maiki mukuru.
tuna habari tunapata, wale walio juu ya barabara tafadhali wasonge chini huku.
Tutampa.
Wasogee chini huku, waachie magari nafasi yao. Mama.
Mama karibu. Na naomba mama apewe nafasi hapo.
Baba
Mwekee mic, mwelekeze.
Ninashukuru.
Mwelekeza kamera kwake. Rafiki yangu. Ehe.
Nitaka tu kukujibu, sina ubaya
Ndio. Ndio, na mimi nafurahi.
na sitaki mengi.
Na nilikuwa na kubipu. Hiyo ilikuwa ni salamu yangu. Nilitaka ukuje.
Nimesalimika. Asante sana.
Ndio.
Kwanza mimi si Mkorino.
Wewe si Mkorino. Asante sana.
Nashukuru.
Wewe ni?
Mimi niko na desturi ya mtu nasikia ukitaja sana mahala hapa.
Nani?
Na hii desturi yake ningetaka kukuuliza swali kumhusu.
Ndio.
Umesema wewe ulitolewa kanisani na Yesu akakupeleka msikitini.
Nikapelekwa msikitini. Ndio.
Lakini desturi yake alipokuwa duniani ilikuwa ipi? Hebu tusome katika Luka 4 mstari wa 16.
16. Ina maana wewe ni SDA.
Hii desturi yake ilikuwa gani?
Haya, isomwe.
Some hapo.
Mama ako na vitu. Usiende mama.
Aya, mama usiende.
Amevaa vizuri sana. Ina maana ni SDA. Nimemuelewa vizuri, ni mama wa SDA na amevaa vizuri sana.
Aya, 4:16.
Lingine lingine la pili.
Haya, ni sawa.
Mama angepewa kiti ingekuwa vizuri.
Apewe kiti mama. Nyinyi na nyinyi, mama yetu amesimama, msimpe nafasi.
Hapana, wewe soma jambo lile tusikie.
Aya, 4:16.
Ndio.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Leo tumempa shehe kazi ngumu. Teremka chini.
Sabato akaingia katika sinagogi
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patia mama.
Kama ilivyokuwa desturi ya huyu Yesu.
Ndio.
Nami najua wewe si wa Sabato. Ili hali desturi ya huyu Yesu ilikuwa kila Sabato kuelekea kule kanisani au msikitini.
Kabisa. Hapa imesema
Kule unavyosema msikitini na kuelewa uko na kuoti ile hekalu ama sinagogi.
ndio.
Sinagogi inasimamia jengo, lakini wanaokutana kule ndani wanaform nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo inasimamia kanisa.
Sasa mama unaenda wapi? Hatujamalizana na wewe. Mpatie maiki mama. Mama, mimi sikatai maneno yako mazuri, lakini sinagogi haikusema ni kanisa.
Asante. Shukrani.
Hayo ni maoni yako. Sinagogi, waandishi wa Biblia wote wamekubaliana ni nini?
Wamekubaliana msikiti, sikatai.
Na wewe hii kanisa umetoa wapi unaongeza hapo?
Maoni ya wanadamu ndio.
Hii kanisa umetoa wapi unaongeza hapo?
Oh, inastahili tutafute dictionary ambayo tutatafuta definition of the word the church. Tujue ni nini?
Oh, sawa, nashukuru. Wewe katafuta dictionary, tutaonana. Patiana mic kidogo, patiana mic hapo kidogo, dakika moja, alafu nikupe.
Umuuliza
Mama amesema tukatafute nini?
dictionary
Wakati anatafuta dictionary 4:7 Timotheo wa kwanza.
4:7 Timotheo wa kwanza.
Lazima ukimwacha mtu mwache angalau na dawa kidogo. 4:7 Timotheo wa kwanza.
Inasema bali hadithi za kizee ambazo sio za dini
Hizo za dictionary. Dictionary sio ya dini.
uzikatae.
Hiyo mama enda nayo hiyo dictionary yako. Haya.
Aya,
Patia huyo aulize swali.
Okay.
Ndio.
Okay, nimeshukuru sana.
Alafu yule bwana anaandika maswali. Kesho tuko hapa, kesho tunaanza mapema na kutaka juu ya meza, maana unakaa wewe ndio mchungaji, wewe ndio kusema huku. Teremka, aha. Yuko atakuja kesho, time haitaturuhusu saa hii.
Okay, nimeshukuru sana.
Ndio.
Kulingana na jambo ambalo linatutatiza kuhusu kanisa,
Ndio.
kukufahamisha tu kwa bure, wacha niseme hivi.
Nifahamishe bure.
Kama sisi Wakristo tunajua kwamba kanisa ni mahali ambapo sisi huwa tunakutana kuabudu Kristo.
Ndio.
Na tuko na sababu ambazo zinatufanya tunamfuata Kristo, unanifahamu?
Ndio.
Na sababu zenyewe,
Nataka dakika 5 hivi tu kwa sababu ya sala. Sawa sawa. Sawa. Aha.
sababu ambayo inafanya tunafuata kanisa haswa kwa sababu ya Kristo, inapatikana kwa kitabu cha Waefeso 5:23.
Ndio. Ndio.
Cha brother tusomee
Msomee. Alafu mzee amekuja na Biblia hapo mzuri.
5:23.
Hiyo tunamsilimisha anaiacha hapo kwa muadhara. Tunampa Qurani.
Aya 5:23 wa Efeso inasema hivi: kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Ndio. Ndio. Aha.
Umenielewa? Kristo ni kichwa cha kanisa. Na sisi kama Wakristo, yani sisi ni wafuasi wa Kristo, tunafuata ambacho mkuu wetu anasema.
Ndio.
Kristo ndiye kichwa wa kanisa.
Hiyo ni hadithi kitabu gani?
Waefeso
Imeandikwa na nani?
imeandikwa na yeah.
Paulo. Tumuulize Yesu asemaje? Wewe ni kichwa cha kanisa, mpe huyo maiki.
Sinamaliza hii statement kwanza.
Maliza alafu tumuulize Yesu.
Sikatai.
Yesu hawekelewi maneno.
Okay, sawa.
Ndio.
Waefeso ambao ndio sikatai imeandikwa na Paulo ambaye pia alikuwa mfuasi wa Yesu.
Ndio. Ndio.
Unanielewa? Vile nyinyi pia ni wafuasi wa Muhammad, pia Yesu, I mean, pia
Si kweli sisi wafuasi wa Muhammad. Usitusigizie.
okay, whatever. Wacha niendelee basi.
Whatever nitakueleza, sisi ni wafuasi wa nani?
Huyu Yesu ambaye ni kichwa cha kanisa, unanielewa? Ndio manake sisi tunamfuata, ndio manake tunaabudu kanisani.
Ndio.
Vile vile anaweza tusomea kitabu cha hiyo Waefeso 1:1-22.
Msomee. Alafu mimi nikija kusoma yangu usilalamike.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
Imetosha hivyo. Inamaanisha tunafuata Kristo, manake yeye ndio kichwa wa kanisa.
Mpe huyo maiki 8:14 Yohana, msikilize Yesu.
8:14 Yohana 8:14, kitabu cha Yohana Mtakatifu
Ndio. Yohana. Hiyo ni kali, hiyo ni nzito, sikiliza vitu.
8:14 Yohana Mtakatifu.
Alafu ukitaka kusilimu muda usiokuwa bali tutaanza kuwasilimisha hapa. Teremka chini.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
mimi ingawa najishuhudia mwenyewe,
mimi nikawa najishuhudia mwenyewe.
ushuhuda wangu ndio kweli.
Mpe. Kumbe ushuhuda wa Yesu ndio nini?
Kweli.
Tuachane na ushuhuda wa subiri kwanza. Tuachane na ushuhuda wa Paulo katika Waefeso. Tuingie ushuhuda wa Yesu anasemaje na kutia nguvu. Msomaji, Mathayo 16:18.
Mwalimu, Mathayo 16:18,
18. Sikiliza ushuhuda wa Yesu sasa. 18.
16:18.
Ndio.
Nami
Kesho mkutano huu unaanza saa 9 kamili. Teremka chini.
nakwambia insha Allah, nami nakwambia wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Insha Allah. Ndio. Wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu. Mpe maiki. Unasikia ushuhuda wa Yesu.
Aha.
Anamwambia wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitajenga nini?
Kanisa langu
Kwa hivyo Yesu ameahidi kujenga kanisa juu ya nani?
juu ya Petro,
Tuangalie alijenga ama hakujenga. Mpe maliza 23.
23.
Ndio. Aha.
Inasema akageuka akamwambia
Yesu akageuka akamwambia Petro, izunguke ije kwangu sasa. Teremka chini. Ndio.
Petero,
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu.
nenda nyuma yangu Shetani.
Mpe. Yesu anageuka anamwambia Petro, nenda nyuma yangu. Nani?
Shetani
Na ndiye mwamba wa nini?
mwamba wa kanisa.
Kumbe mwamba wa kanisa linajengwa juu ya nani?
Sikia.
Hiyo andiko.
Ngoja.
Kanisa linajengwa juu ya nani?
Ngoja, vizuri sana.
Ndio huyu. Ndio.
Na wakati Yesu anaambia Petero, songa nyuma yangu shetani.
Ndio. Ndio.
Kwa nini alimwambia hivyo? Kwa sababu Petro, ngoja nimalize.
Mpe mic amalize. Ndio itasema.
Nipe muda.
Ndio.
Wakati anaambia Petro namna hiyo, songa nyuma yangu shetani, kwa sababu Petero alikuwa anajaribu kushawishi Yesu asiende fanye nini?
Ndio.
Asiende kwa kusulubiwa. Okay, hiyo si ya maana sana. Kuna swali moja nataka kuuliza hapa.
Sio, subiri. Kabla uulize, tumesikia Yesu, ilibidi Yesu amuite Petro nani?
Amuite shetani.
Na kanisa linajengwa juu ya nani?
Juu ya Petro.
Na yeye ni nani? Na hiyo hii shida mnapata.
Sikia.
Ndio shida hii mnapata yote, maana imejengwa juu ya shetani.
Okay, ndio maana yake nataka tuelewane hapa kiasi.
Ndio.
Wakati unasoma mstari wowote wa Biblia, ni vizuri kuelewa ilisemwa kwa nini.
Mpe amalize andiko. Ndio hiyo inamaanisha.
Akageuka akamwambia Petero,
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Kwa nini?
nenda nyuma yangu, Shetani. Ukikwazo kwangu.
Ndio.
Maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
Na ndiposa kanisa huwa haiwazi ya Mungu, inawaza ya nini?
Ya wanadamu.
Kila mmoja anatafuta mbegu, panda mbegu. Kila mmoja ni kupanda mbegu, hawawazi ya Mungu, wanawaza ya wanadamu, kwa sababu imejengwa juu ya nani? Msomaji, tulia hapo hapo. Tulia, wewe umechelewa, unaitisha microphone saa 1. Hebu nione Waislamu wangapi wako katika huu mkutano. Ustadhi, naomba huku kuna kitu nataka kufanya. Hebu nione Waislamu wangapi? Mkono chini. Hebu nione Wakristo wangapi? Naona mko kwa wingi, mbarikiwe sana. Na tunaomba mkuje pia kesho. Alafu ndugu zangu, ni kwamba huu mkutano sasa hivi, saa hii saa 1 tunaelekea kusali. Na kesho tunaomba mkuje mapema. Yule mchungaji mwenye kuleta makaratasi hapa, msaidizi, kesho saa 9 Mungu akipenda tuko hapa. Na pia wanaofuatilia katika mitandao, sisi tuko huku Matisi katika county ya Trans Nzoia, na huku tunahitaji support za dawa sana. So utakapopitia hii video ujue kwamba dawa inahitaji support sana katika maeneo haya ya Trans Nzoia. Tumuombe Mwenyezi Mungu, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Tunamuombea dada yetu ambaye alitangulia juzi mbele za haki, dada Aisha. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti, amfutie dhambi zake, amjalie Jannatul Firdaus. Kuna ndugu zetu ambao ni wagonjwa, kuna Abdul Karim amelazwa ndani ya kitanda, ako katika operation. Mwenyezi Mungu ampe shifa, ampe afya. Kuna ndugu yetu ambaye anaumwa na roho, yuko katika nchi za nje kule Finland. Mwenyezi Mungu amjalie shifa, amfanyie wepesi. Kila mwenye maumivu, Mwenyezi Mungu amuondolee maumivu yake yale. Wote wanaofuatilia hii mkutano walioko hapa wa Kristo, Mwenyezi Mungu pia awabariki. Wanaofanya biashara hapa, Mwenyezi Mungu abariki biashara zenu. Kama kuna mtu ambaye anataka pengine kufanya mambo maovu katika biashara zenu, Mwenyezi Mungu amweke mbali. Wanaoondoka kuelekea manyumbani, Mwenyezi Mungu awafikishe salama. Waislamu wote wa area hii ya Matisi, Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango ya riziki. Wale vijana ambao hawana kazi, Mwenyezi Mungu awape kazi. Ndugu zetu ambao wanafuatilia hii mkutano kutoka maeneo yote duniani, kutoka Sudan, Oman, kutoka katika nchi za Marekani kule, Uingereza, wote Mwenyezi Mungu awabariki, awalinde na shari za wenye shari. Kuna Waislamu ndugu zetu ambao wako katika nchi ya India wanapata madhara, wanadhuriwa. Mwenyezi Mungu awalinde na kila jambo baya. Mwenyezi Mungu awape iza. Kuna Waislamu walioko Burma, Mwenyezi Mungu awape iza, awalinde na balaa ambazo zinawafikia. Waislamu walioko Palestine, Mwenyezi Mungu awape iza, awalinde na balaa. Na Mwenyezi Mungu pia tunamuomba ajalie Kenya izidi kuwa na amani, atupatie viongozi wapenda amani. Wale ambao hawapendi amani, Mwenyezi Mungu aondoe katika nchi yetu ya Kenya. Kila mwenye kuvunja amani, Mwenyezi Mungu amweke mbali na katika nchi yetu ya Kenya. Kila mpenda amani, Mwenyezi Mungu amlete karibu.
Kuna ndugu zetu wanaolinda usalama katika mji huu wa Matisi, senior chief, sub chief na chief. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, awape hekima, wazidi kulinda amani katika area hii.
Amen. Amen.
Area police post, hapa kuna area ambayo ni officer anasimamia police post ya Matisi. Mwenyezi Mungu azidi kumpatia hekima na ujuzi, azidi kulinda, kuweka ulinzi na kuweka usalama katika maeneo haya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tupatane kesho, tutafunga vyombo saa 8, saa 9 tunaanza kazi hapa. Kwa hivyo mchungaji, kesho kuja mapema, ukitoka kanisa kuja hapa tuonane hapa. Myahudi pia nafasi tunakupa kesho, ukaribie. Unaona unafanya waamshe joto sana, wanashangaa sana kukuona na kuomba ukuje wakuone zaidi. Haya, karibu.